Kwamba kuna zaidi ya makundi matatu ya kisiasa kutoka eneo zima la Mlima Kenya awamu hii si siri.
Yeah, one more.
Ikishuhudiwa mirengo tofauti inayoendelea kuibukia Mlima Kenya, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanadadisi mgawanyiko huo ni wa haki na utawasaidia wana Mlima Kenya kunena kwa pamoja.
Ile mirengo kuundwa kule Mount Kenya. Lakini hii mirengo basi inaashiria kwamba watu wanashikana ili waweze kuwa na bargaining power. Unajua ukiwa peke yako basi hauna ile bargaining power ambayo inazidi kuliko wale ambao wameungana. Wale ambao wameungana basi wana ile nguvu na kila mtu anavuta upande moja, kisha tunaona kwamba wanakuwa na nguvu zaidi ya kubargain for a seat at the table ama ile keki, a piece of the cake.
Hatua ya rais kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga ikionekana haikuwapendeza wengi wa viongozi kutoka Mlima Kenya kiasi cha kushawishiwa kumuunga mkono Raila Odinga, japo rais alinuia kuleta amani.
Hii ndio ile legacy ambao Uhuru anataka kuacha ambao ni ya peace, ambapo alipoungana na Raila ili alete hiyo amani, ili ashikanishe watu, awalete pamoja, basi haijaenda vizuri na watu wengi ama wale wanasiasa wengi kule Mlima Kenya. Hili ni jambo ambalo linalazimishwa kwao na hawapendi vile. Kwa hivyo unapata wanaungana vikundi vikundi ambavyo ni vya wanasiasa tofauti tofauti ili kuweza kuwa na ile nguvu ya kubargain hata kwa kupinga hii ambayo Uhuru anataka kufanya kule Mount Kenya.
Kulingana na wadadisi, katika mwondoko wa makundi tofauti, Mlima Kenya kuungana watajishindia tunu, kwani mrengo utakaofuatwa na wengi utamshawishi Ruto kunyakua naibu wake kutoka pale.
Tunasema siasa ni number. Siasa ni numbers. Kwa hivyo ule mrengo ambao utaleta numbers ambazo zinaweza mweka awe rais kupitia kura za Central, basi tunasema hapo ndo msaidizi wake atatoka.
Kuna kundi linalompigia ndebe kinara wa ODM Raila Odinga, naibu wa rais Daktari William Ruto na lile ambalo kwa jumla linasukuma umoja wa Mlima Kenya ambayo inasemekana awamu hii haimakiniki kutwaa urais. Quinton Musyoka, Undugu TV.